Sera hii wakati inaanzishwa iliona serikali kwamba lazima tuwe na dawati la jinsia na watoto. Sisi ndio tuliosema kwamba mkituchagua tutafanya haya. Kwa hiyo tunafanya haya kwa sababu watu walitupa ridhaa na wakatuona tunaweza kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme swala hili linakwenda sambamba na udhalilishaji, ndugu zangu, kweli si kweli? Kwa hiyo lazima wazazi na wale wanaofikwa na jambo hili lazima wapate nafasi nzuri kwamba akifika hapa badala ya kwenda kwenye ofisi nyingine lazima awe na kituo wapi atakaribishwa, lakini na watu wapi atafika ili asikilizwe. Ndio dhamira kubwa. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutekeleza jambo hili, lakini ukiwa kama mama ambaye ndio unaguswa sasa na jambo hili. Sisi kina mama ndio hasa tunaolengwa. Sisi akina mama ndio hasa tunaoumia. Sisi akina mama ndio hasa tunapata maumivu makali tunaposikia suala zima la udhalilishaji likiendelea. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ambaye ndiye Rais wa Zanzibar alisema bado anaumizwa sana na suala la udhalilishaji. Serikali imeweza kutunga sheria kali, lakini bado watu hawendi kutoa ushahidi. Kweli si kweli? Kwa hiyo dawati hili litaweza kutusaidia, na mimi niseme liweze kutusaidia kuwasukuma na nyinyi ambao watendaji muweze kuwa karibu na wale ambao wanafikwa lakini hawapati nafasi ya kwenda kutoa ushahidi. Mara nyingi tumekuwa tunalaumu, tunasema kesi zikishafika polisi, na ndio sauti ya wananchi hao wanabeba jukumu sana polisi. Ukishafika pale polisi hawakamati, hawawashughulikii, wanachukua rushwa. Lakini sisi ambao tunafahamu tunasema hawakamilishi nadhani ule utaratibu unaotakiwa. Mtu akishakufanya lile jambo, nenda sasa katoe maelezo polisi, wanaanza chenga, tuelewane. Kwa hiyo na muhali nao sio kama jeshi la polisi. Na mimi niseme sio jeshi la polisi, ni muhali ndio unaofanya masuala haya yasiweze kusonga mbele. Kwa hiyo tuko hapa kuja kufanya shughuli hii ya kukabidhi, manake watu waone kwamba jambo hili lipo na wawe tayari kufika hapa na kutoa ushahidi na maelezo mengine.